Tusimame.
Mbuge alikuwa ni mtendaji mzuri wa kazi, alikuwa ni mchapakazi anayethamini kazi. Kila akipewa jukumu lazima alitekeleze kwa nguvu zake zote, na yeye ndio ilikuwa sifa yake kwamba akitekeleza vizuri basi ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo na sisi tujifunze kutoka kwake kutimiza wajibu wetu. Unajua kwa mfano sisi Wakatoliki huwa tunaenda kuungama, tunasema nimekosa sana kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Wengi hatutimizi wajibu wetu. Sasa tutimize wajibu kwa kufuata mfano wa Meja Jenerali Mbuge. Asanteni sana. Wakati wote anapenda kuungana na watu, anapenda kuzungumza na watu, maneno mazuri, maneno ya kujenga, maneno yenye maendeleo zaidi. Mimi nimpenda, alikuwa rafiki yangu, alikuwa kijana wangu na amekuwa mtumishi mwenzangu. Kwa hiyo tumechapa kazi vizuri.
Kwa hiyo tunasikitika, lakini tunasherehekea umri wake na kazi yake iliyotukuka. Tunamkumbuka Meja Jenerali Mbuge kama mpiganaji hodari, mlinzi wa nchi yetu na mjenzi wa nchi yetu, na wasifa wake umeusikia. Amejenga kila mahali, amejenga Mererani, amejenga nyumba za jeshi za usalama, amejenga Ikulu. Kitu gani ambacho kimebaki? Kilichobakia ni kukumbuka tu na kumwomba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Ninaomba tusimame.